Amekuwa akihusishwa na imani za kishirikina na bundi anaonekana ni ndege ambaye ni wakala wa uchawi. Sasa bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yake wakati wa usiku na hupumzika pia wakati wa mchana. Lakini anapoonekana mchana nyumbani kwa mtu, basi mara nyingi amekuwa akihusishwa na imani za kishirikina na kwamba huyo si bundi kama bundi, ila kuna nguvu ya ushirikina nyuma yake. Sasa ukweli ni kwamba bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Lakini pia bundi ni ndege ambaye anaweza kugundua kwamba seli za binadamu fulani zinaelekea ukingoni na zinaelekea kufa, hivyo mgonjwa huyu anaweza kufa muda wowote. Na huenda pia ile imani ya kuhusishwa kwa ndege bundi na imani ya kishirikina ni pale anapoenda katika nyumba na kugundua kwamba hapa kuna mtu anaweza akafa muda wowote kutokana na uwezo wake wa kujua seli zinazokufa kwa wakati kutoka kwa binadamu. Na pindi ule mtu anapokufa na huenda bundi alionekana pale, basi ndio moja kwa moja imani hii hasa bara la Afrika imejengeka kwamba bundi anapoonekana katika nyumba fulani, basi lazima mtu atakufa na inakuwa kama mkosi. Hofu hii ya ndege bundi kama kiumbe chenye nguvu zaidi ya ushirikina ipo Afrika. Ulaya hawana hofu hizi, wao wanamtazama bundi kama bundi na wanamtazama bundi kama ndege. Na wengine kupitia mitandao ya kijamii, kupitia tu pia movie, wamekuwa wakiishi nao vizuri tu. Hivyo nikwambie kwamba hatupaswi kuwaogopa bundi, kuwachukia bundi ama kuongea vibaya juu yao. Hao ni viumbe vya Mungu kama viumbe vingine, ni ndege kama ndege wengine. Hivyo kuongea vibaya juu ya bundi ni kuongea ama kukashifu utukufu wa Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Stella Chose. Misemo na tafiti ndo sehemu ambayo unaweza kupata utafiti kama huu.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.